Huyu binti anaitwa Elizabeth, ni dada wa kazi na hapa anamwomba msamaha bosi wake maana amemkosea. Huyu bosi anaitwa Gloria, akamwambia, unafikiri unaniletea chai kama hii ya moto mimi? Unafikiri mimi nikiungua mdomo? Ngoja kwanza. Akamwagia pale. Oya, dada wa kazi anaungua pale. Na kisha dada wa kazi akamwambia, samani bosi, ngoja niende nikachukue dekio nisafishe. Anakuja huyu mshikaji anaitwa Mande. Mande akasema, kwa nini unafanya hivyo mke wangu? Dada wa kazi, nenda kapumzike. Mshikaji akachukua majukumu ya dada wa kazi siku ya leo. Mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapa, asubuhi mapema hii hapa. Dada anauliza, vipi ndio chakula changu hiki? Ndio. Ah, siwezi kula chakula chenye hiki kinanuka, unaweka na mikono yako hiyo hatujanawa. Mama anapanda zake juu. Mshikaji anakuja kushangaa jinsi dada wa kazi anavyonyanyaswa, anamfuata mke wake. Kwa nini unafanya hivyo mke wangu? Eti kwa nini nafanya hivyo? Wewe mbona unamtetea sana kila siku huyu dada wa kazi? Au kuna kitu kinaendelea mimi sijakijua? Mimi simpendi tu. Basi unaambiwa kwamba dada wa kazi akabeba leo mizigo anatembea zake. Mshikaji anauliza unaenda wapi? Bidada akasema, oga, ngoja nirudi zangu nyumbani. Samahani lakini bosi kama nitakuwa nimekuuzi. Niliambiwa kwamba sijui kupika. Mara sauti pale pale kasikika, ndio haujui kupika, hebu ondoka. Kila mmoja tu akamwangalia kwa matusi yake. Mshikaji anasema, Gloria acha. Kweli bwana, bidada mpaka nje huku. Mshikaji anamfuata, tafadhali Elizabeth, baki, acha kusikiliza maneno ya mke wangu. Mke wangu tu yani kwamba amechanganyikiwa. Basi unaambiwa kwamba Elizabeth akasema sawa, mbaki salama, ngoja nikaanze maisha mapya. Mwamba anakuja kukaa na mke wake huku, lakini mke wake hata muelewi. Mshikaji akazungumza akasema, mke wangu, jambo gani hasa hilo ambalo linakufanya wewe wachukie mabinti wa kazi? Mbona mimi nakuamini tu afu na mimi nakupenda, hata kama unanipenda, lakini kwa nini unitimizii? Basi hatujui ni nini ambacho kimemkuta huyu dada mpaka amekuwa gaidi. Mshikaji hapa analalamika kwamba Mungu, basi nipe hata mimi siku moja nilizike. Sijui mshikaji na yeye anaomba nini, tutajua tu. Haya, bidada ametulia zake swimming pool huku, yuko na mawazo kibao, anajipoza hapo. Mzigo unatudondosha asubuhi. Mshikaji sasa amerudi zake kutoka kazini, leo ilikuwa ni weekend, amewahi kurudi. Anamkuta mke wake amelala. Basi anakuja kwa nambusu na anataka tendo la ndoa, bidada anamkatalia. Mshikaji anakuja kuzungumza naye huku kumweka sawa, mke wangu, kama ni binti wa kazi basi mimi nitatafuta mwingine, sawa. Basi bidada akakubali. Kweli bwana, mzigo unatudondosha asubuhi hapa. Huyu dada anaitwa Ada. Anauliza unaitwa nani? Naitwa Ada. Aha, Ada, unajua kupika? Ndio, najua kupika ma. Yaani najua vizuri, yani napika mpaka sio vizuri. Nataka kuondoka, akamwambia wewe, hebu chukua kibegi chako hicho, alafu nenda kule chumba cha chini hicho ndio utakuwa unalala wewe. Ada kama ameenda zake jikoni kuandaa mapochopocho. Anaulizwa, vipi mbona vyombo vimekaa hapo shabagala shabagala, vyombo vinanicheka kwa nini? Unashindwa kusafisha kwanza vyombo ndio endelee kupika? Wewe mwanamke gani wewe? Ndio dada wa kazi wewe unasema unajua kupika, unajua kupika nini sasa? Usafi wenyewe hujui. Ada akashangaa tu pale. Maneno kibao akatupiwa. Ada kwani mnyonge? Kasema oya, wema, sikiliza, sio kusema mimi ni mnyonge kivile. Akamfuata akamwambia, hivi wewe unanionaje labda mimi? Unafikiri mimi na shida sana au unafikiri kwetu nimeua? Hebu sikiliza, mimi nikuja tu kuwasaidia hapa, lakini naona bwata bwata. Sasa baki na nyumba yako, mimi ngoja nisepe zangu. Oya, unaambiwa kwamba mshikaji anakuja leo hii hapa. Basi anauliza dada kazi yuko wapi? Bidada akasema dada wa kazi, yule dada kazi ameamsha kitambo. Kwa nini? Kwa sababu anadharau, ananijibu ovyo. Kwa hiyo ndio maana umeamua kumfukuza. Wewe kila mwanamke atakayemleta hapa dada kazi unamfukuza. Utafanya mwenyewe usafi. Haya bwana, mshikaji anakuja tena leo hapa. Sasa basi huwezi kuamini, amekuja leo na mama mkwe. Mama, huyu mtoto wako mimi simuelewi, labda unaweza kuzungumza naye. Lakini mama mkwe akasema taratibu, mbona mnakuwa hivyo? Akamwambia mwanangu, kuwa na mwanaume wako mnazungumza taratibu, mnaelewana. Mama ndo amekuja kusuluhisha. Basi mama akasema, jamani mnanichosha mimi, ngoja nikapumzike kwanza. Mida usiku mshikaji akawa anafanya usafi mwenyewe, mambo yote yanayoendelea, umkupika kila kitu, akitoka kazini anaendelea. Mshikaji leo inamuuma kinoma. Kwa nini? Kwa nini yeye hapati? Sasa sijui hapati nini. Basi analia kinoma yani. Leo hii hapa anakuja kujitambulisha kusema mimi naitwa Oma, nimeletwa na mama yake na Gloria. Ah, karibu sana. Kwa hiyo ni dada wa kazi ndio. Basi mshikaji akamkaribisha. Mzigo unatudondosha hii mapema hii asubuhi. Bidada akaendelea kufanya usafi hapa. Muda huo huko juu Gloria anamwangalia ile kinoma noma mpaka dada wa kazi akajishtukia. Shikamoo ma. Shikamoo, mimi ni dada wa kazi tu. Ah, aisee, akasema sawa, endelea na kazi. Nashukuru bosi. Basi Oma akaendelea zake na usafi hapa.
Bidada amefyumu kinoma na utafikiri amemeza sumu ya panya. Oya, ni gaidi kinoma. Basi leo hii dada wa kazi amekuja kumwambia nikupikie nini? Niambie chochote kile unachokitaka mimi nitaweza kukupikia. Akasema ah, sawa. Akamwaga juisi, bahati mbaya Oma amechangamka kinoma, akaenda akafuta pale, yuko haraka haraka, na kisha akamwambia hebu ngoja nende nikakuandalie basi angalau chakula chochote kile uwezo ukala. Sawa, kaniandalie. Mume wake anakuja, anakaribishwa kwa bashasha na mfanyakazi. Karibu bosi. Ah, bosi akasema ndo mambo, mke wangu amejirekebisha. Anamfuata mke wake chumbani, anamwambia mke wangu, hivi ndivyo nilivyokuwa nataka. Ah baby, kwani kuna shida gani? Nini ambacho ulikuwa unakitaka? Dada kazi gani wewe unajua hata kupika? Ah, mpenzi wangu, twende nikutoe out leo, umenifurahisha. Yaani hujamfokea dada wa kazi. Basi akawa anamshika kiuno pale na akamwambia, hebu twende tutoke out mara moja. Wakawa wanatoka pale. Unaambiwa kwamba mshikaji ametoka kumuelewa sana bidada huyu. Haya. Huku nako jikoni kazi zikaanza. Akamwambia, we, muda wote unaosha vyombo tu, umeacha kupika, changamka basi. Unaambiwa kwamba Oma akaanza kuona, mbona kama hii ni Oma ya jiji kabisa hii. Basi hapa bidada anamwambia, hey, unataka kwenda wapi? Ah, samani, nataka niende nikakuchotee maji ya kunywa. Maji ya kunywa ndo nini? Basi mida usiku bidada amejipoza zake huku kwenye bembea, ana mawazo kibao, maana anafokewa kila muda, anajimbia tu nyimbo hapa tu gospel. Basi anatokea mshikaji hapa anamshtua, anashtuka. Bosi, samani. Ah, bila samani. Tunaweza tukapumzika? Hapana, mimi siwezi kupumzika na wewe bosi. Nakuomba pumzika mwenyewe. Basi bosi, baadaye. Haya, baadaye. Akaa anaogopa pale kwa sababu akikutwa na madam huenda atafukuzwa kazi. Sasa anafanya kazi mpaka anasinzia. Wewe ni muda wa kulala huu? Hebu amka. Bosi, nilikuwa nafanya kazi nimelala, bahati mbaya nimechoka. Angalia sasa kifanya kazi mmekileta hiki hata kieleweki, kinalala tu yani kinachoka ovyo ovyo utafikiri kija kizito. Mshikaji akamwambia tafadhali acha kumfokea basi. Basi unaambiwa kwamba Oma sasa unaambiwa kwamba kaanza kupigwa na Oma kweli kweli. Unaambiwa kwamba anachoka ile kinoma noma, kazi zinamzidia. Lakini hachoki, anaendelea kupambana tu na kazi. Muda huo Gloria anamcheki. Basi unaambiwa kwamba akamuita, wewe kwa nini unalala lakini? Huu ni muda wa kazi, endelea na kazi. Mida ya leo hii hapa amepewa gauni ya sherehe anyoshe. Sasa wakati ananyosha, kwa bahati mbaya usingizi ukamshika, akawa anaunguza pale. Ehe, unafanya nini hapo? Ndio kunyosha nguo hapo? Samahani ma, naomba nisamee, nilikuwa nimepitiwa kidogo na usingizi lakini bado niko sawa. Mbona nguo yangu kama inanukia hiyo? Kuja kuicheki. Oya, nguo ya sherehe ndio hivyo tayari imeshaungua. Oma, Oma akamnasa kibao. Kumbe ni mpumbavu, kamwongeza kingine. We mshenzi, mshikaji anasema mke wangu usimpige. Nisimpige nini? Usimpige bwana. Yaani mke wangu wewe ndio kupiga hivi. Sikiliza Oma, nifuate nikakununulie dawa duka madawa. Wewe sikiliza, unataka kwenda wapi? Wewe usiondoke. Basi huwezi kuamini Oma aliweza kutoka na mshikaji akaenda duka la dawa. Sasa hapa ndo anarudi. Sasa bidada huko nyumbani amekuwa ni kama mbogo yani. Amenuna ile kinoma. Yuko mlangoni anawasubiria waje. Wakiingia tu wanacho. Kweli bwana, baada ya muda kidogo kupita unaambiwa kwamba shikaji wakawa wanaingia hapa. Bidada ya mke, bosi samani alinilazimisha tajiri, hakuna cha samani. Mbombavu, hebu kwenda huko, nenda huko. Sitaki kusikia habari zako. Tembea huko. Unaambiwa kwamba huyu mama anawachukia dada wa kazi. Vipi lakini mke wangu utakuja kubadilika lini? Huyo amemleta mama yako, hata kama akawa na sepa zake. Huku Mageto kwa bidada yuko anaomba, namwombea bosi wangu Gloria aendelee kuwa na mme bora na apate mtoto, hakikishe hii wiki anapata ujauzito. Kumbe matatizo yote ya Gloria kuwachukia hawa wanawake ni kwamba tatizo ni kwamba anashindwa kudaka mimba. Basi unaambiwa kwamba kagundua kwamba huyu Oma anamuombea. Basi unaambiwa kwamba Oma akapiga goti, lakini bidada akaondoka zake. Oma anamuogopa huyu bosi kinoma noma. Bosi amekaa zake nje huko anamkumbuka Oma jinsi alivyokuwa anamwombea. Basi mume wake anamshangaa tu, mke wangu leo amepiga pozi hivi. Basi mida ya chumbani huku unaambiwa kwamba yeye ni amebaki tu mpaka asubuhi anawaza. Mshikaji anavaa nguo anaondoka zake. Sasa leo hii hapa Oma anamletea msosi hapa. Bosi bado anacheka tu pamoja na kupigwa, lakini yeye anatabasamu. Karibu. Vipi? Mbona unajichekesha chekesha? Nini ambacho kinakufanya ujichekeshe? Akasema mwanamke ambaye yupo kamili haitakiwi awe ananuna, inatakiwa awe anaonyesha tabasamu lake ili uzuri wake uonekane. Akapigwa na maneno mazito kutoka kwa Oma. Basi akabaki analia tu hapa. Kwanza akaonja kidogo. Da, aise hizi so ndizi hizi. Akaonja kwanza ladha kali.
Akawa anajilaumu pale, Mungu kwa nini niko hivi? Naomba nibariki basi hata mtoto mmoja niweze tu kumpata. Mungu nibariki. Basi huwezi kuamini. Sasa siku nazo zikawa zinapita, bidada akawa anamwangalia Oma, akamwita Oma, Oma njoo mara moja. Oma yuko busy tu hajasikia, mara akasikia akaja pale. Anataka aondoke. Oma, sikiliza, nimekuita. Na boss umeniita, nilikuwa sijakusikia, niambie boss. Sasa sikiliza, naomba nisamehe kwa yote ambayo nilikuwa nikikutendea. Bosi, hapana, wewe hujanikosea lakini, yaani hujanikosea kabisa. Basi bosi akamwambia hapana, mimi nimekukosea. Basi bosi, sawa, mimi nimekusamehe. Yaani sielewi dunia, najuta kwa nini mimi ni mgumba. Yaani basi unaambiwa kwamba Oma akapiga goti akaanza kumwombea pale, akamwambia kupitia jina la Yesu Kristo ndani ya siku 3 zijazo utadaka mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Leo mzigo unatudondosha hapa, mshikaji anarudi anakuta mke wake amechangamka ile kinoma, yuko jikoni anafundishwa mapishi, anafundishwa jinsi ya kupakua. Kwa hiyo kuanzia leo yeye atakuwa ni mpishi na ndo atakayekuwa anapakua. Basi unaambiwa kwamba akaja kumpakulia mume wake hapa, akapakua vizuri, mshikaji akabaki anashangaa tu. Huyu bidada pamoja na kwamba ana shida yake mtoto, ni kwamba hata kupika alikuwa hajui, hata kupakua hajui. Basi sasa hivi yeye ndo anampakulia mume wake, sio mfanyakazi tena. Basi amejifunza, unaambiwa. Leo hii mshikaji ametulia swimming pool hapa na mawazo, basi anakuja mpenzi wake, wanaendelea kuenjoy. Kwa sasa mshikaji penzi lake limerejea, penzi lake limenoga kinoma, na mnaambiwa wachawi msije mkagusa hapo, mtalogeka wenyewe, hamtoweza kuloga. Jamaa penzi limemkolea kinoma, na akamwahidi kwamba naomba basi tukitoka hapa twende tukalale. Mzigo unatudondosha baada ya siku kadhaa hivi. Sasa unaambiwa kwamba hapa, unaambiwa kwamba kana peana mikumbato hapa minono. Basi unaambiwa kwamba siku nazo zikawa zinaenda, hawa wakawa wanapendana, miaka na yenyewe ikawa imepita miaka kama miwili. Unaambiwa kwamba humu ndani ya mjengo ni full starehe, full raha. Sasa muda huu mara mlango ukawa unagongwa hapa. Sasa unaambiwa kwamba bidada tayari ana mtoto kwa sasa, na Mungu aliweza kumbariki akapata mtoto mmoja. Anakaga auntie, auntie, baby baby baby. Anakuja mume wake. Nasema namba nikabebe basi nitoke nako hata nje mara moja. Basi aka katoto kanafanana sana na mshikaji hapa mandevu. Yaani kamefanana vibaya mno. Akamwambia sikiliza, nitakupatia lakini ngoja kwanza nikanyonyeshe, naona kanalia. Sawa, hebu kakanyonyeshe alafu mpatie atoke nako nje. Basi ndani ya ndoa kuna furaha. Unaambiwa kwamba ndoa ikikosa mtoto uaga haiwi na furaha kabisa. Basi sasa hivi amepata mtoto na ndoa imerejea, na bidada sasa hivi anawajali sana mabinti wa kazi. Basi leo hii huku kuna ugeni ulikuwa unakuja hapa. Alikuwa ni mamake na Gloria na babake na mshikaji Monde. Basi unaambiwa kwamba wakawa wanakula bata pamoja hapa. Tunaona tayari familia imerejea kwenye upendo, anakaribisha hadi ndugu, wakati Gloria alikuwa hataki ndugu waje hapa. Maisha ndio haya bwana, wakaendelea kuenjoy hapa. Basi hapa mama mkwe akamwambia, aisee, mzee umeweza kufananisha, umelandisha na babu yake huyu. Yaani katoto kamfanana na babu yake. Basi anasema hapana, kamfanana na huyo. Siku nazo kazi naenda, unaambiwa leo hii hapa tayari Oma anaondoka zake na anawaaga. Basi mshikaji anampa shukrani na akamuingizia pesa za kutosha, yani za kutumia Oma. Kuanzia sasa Oma amejengewa nyumba, anaenda kuishi peke yake kwa sababu huyu dada anajua kupika kila kitu, anajua kufanya mwenyewe kwa mikono yake. Basi akana kaga katoto pale, oh toto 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 bye. Oya, unaambiwa hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Niambie tu umejifunza nini kupitia hii filamu yetu? Drop comment yako hapo chini. Tell story wako, naitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe channel hii hapa, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia bora. Nikwambie tu, kama unataka kutazama movie zetu za maigizo, tembelea channel inaitwa Chika Movie. Pale utakutana na Kutana ambayo ni filamu ya kijijini inaitwa Kutana. Basi hiyo Kutana unaambiwa imechezewa mazingira mazuri kinoma noma na inaenjoisha. Nenda ka subscribe pale channel hiyo Chika Movie, like, comment, sema na tazama kutoka kwa DJ Panado. Bye bye.